Kabisa.
Karibu sana.
Hamna shida.
Jamani, karibuni.
Tunashukuru. Asante sana. Asante. Naam. Karibu. Mambo sana. Uko vizuri? Unajiandikisha?
Endelea kujiandikisha.
Salamu za wanamonduli wenzangu na Watanzania wenzangu. Hiki pekee naomba kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na mimi kuniwezesha kufika siku ya leo ya kuja kujiandikisha rasmi kwa daftari letu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Leo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza kuzindua uandikishaji huu pale Dodoma. Basi na mimi kwa wajibu wangu, wajibu kama mbunge, lakini wajibu wangu kama Mtanzania kwa haki yangu ya katiba, basi nimekuja nami kujiandikisha leo kwenye shule ya kijiji cha Ngarash. Shule ya kijiji cha Ngarash ndio shule ya nyumbani kwetu. Tangu nimekuwa na miaka 18 nilipoweza kujua kwamba nina haki na mimi ya kupiga kura, ndio kituo ambacho nimejiandikisha siku zote. Nimepiga kura hapa miaka yote, hata siku ambako nilikuwa mbali na hapa, nikiwa hata nje ya nchi, lakini siku ya kupiga kura nilitambua ule umuhimu wake. Nilisafiri kona zote kuja kwenye shule yetu ya kijiji cha Ngarash kuja kupiga kura. Nimekuja nimekuta hamasa ni kubwa na ni nzuri sana. Wananchi wamejaa, imekuwa kama mkutano wa hadhara, lakini wananchi kweli nimewakuta wanajiandikisha kupiga kura wengi wa kutosha. Nishukuru sana serikali kwa kazi nzuri iliyofanya ya kuhamasisha wananchi kupiga kura, lakini pia nishukuru serikali kuu kipekee, nishukuru serikali ya wilaya ya Monduli kwa kazi kubwa ambayo ofisi ya mkuu wa wilaya yetu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ambao wamefanya kwa kipindi cha muda huu wa kuhamasisha watu, wamefanya kazi kubwa sana. Niwashukuru ofisi ya halmashauri ya mkurugenzi, nishukuru viongozi wote wa wilaya nzima, madiwani wenzangu, viongozi wote ambao wamehusika kuhamasisha wananchi mpaka hii leo. Kazi imefanyika nzuri sana kwa hamasa Monduli. Naendelee kuwaasa wana Monduli wenzangu, tujitokeze. Tunahitaji kupata viongozi wazalendo. Tunahitaji kupata viongozi wazalendo ambayo watakuja kulinda heshima na historia ya Monduli. Tuna miradi mingi sana ambayo imeletwa na Mama Samia Suluhu Hassan au serikali hii ambayo imefanyika Monduli. Tunategemea viongozi ambao watakuja kulinda na kuhamasisha wananchi kwenye kulinda maendeleo yao ya Monduli siku zote. Naomba kwa kumalizia niwaase viongozi wa vyama vya siasa kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini tunaweza kupishana kidogo, saa nyingine tukapishana maono na fikra, lakini kwamba tujue tunajenga nchi moja, Tanzania moja. Lakini pia niseme kielelezo hicho cha kupishana maono Monduli ni kielelezo tosha. Kuna saa tulipishana maono, lakini Monduli ilibakia na amani, Monduli ikabakia moja siku zote. Kwa naomba sana tuendelee kuwa vinara wa kulinda amani na kuchaguana kwa heshima, bila kubaguana, bila husuda, bila chuki yoyote. Mwisho niwaombe viongozi wa dini. Niwaombe viongozi wa dini wafanye kazi kubwa kweli ya kwenda kuliombea taifa letu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, sio kazi ndogo, inahitaji sana maombi. Tunahitaji nchi yetu iendelee kuwa amani na tulivu. Mambo haya ya maendeleo tunaweza tukaongelea tu ukiwa kuna hali hii. Mnafika sehemu, mnakaa, mnaongea na wenzako, mnafurahi, mnacheka. Bila amani na utulivu mengi hayatawezekana. Kwa hiyo niombe sana viongozi wetu wa dini kuendelea kuliombea taifa kipindi hiki kigumu sana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na washukuru sana.